Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahibai almushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jami'an. Ni kina nani Quraniyin? Na je, ni kweli wanapinga sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hii ndiyo mada yetu ya leo. Miaka ya nyuma, kama miaka 20 kujia mbele, baadhi ya Waislamu wameamua kurudi kuifahamu Qur'ani upya, kutumia akili zao, kutumia ufahamu wao, kusoma kwa macho yao, wala sio kusoma kwa macho ya walopita, wala kutumia akili za walopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Kwa hivyo wao wakaamua kuzifungua zile akili zao kutoka kwa minyororo ambao kwamba ni minyororo ya taqdisi al-aba na minyororo ya hadha ma wajadna alayhi abaana. Wakaamua warudi katika Quran na wakakuta kwamba kuna ikhtilafu kubwa baina ya Quran na baina ya dini ambayo kwamba tuko. Wakakuta kuna contradiction kubwa baina ya Quran na baina ya dini ambayo kwamba tuko. Kwa hivyo wakaamua kutanabahisha watu. Kwa hivyo wale ambao kwamba akili zao ni akili za kupokea, akili ambazo kwamba zenye upofu, wakawa wanawaita hawa kwamba ni Quraniyin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili jina ma anzala Allahu bihi min sultan, Mwenyezi Mungu hakulitaja kabisa jina hili, bali Mwenyezi Mungu amewaita kama ilivyo katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wan-nubuwa thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li min duni llahi walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia na yuakataa akisema, ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba walhukma wan-nubuwa. Yani Mwenyezi Mungu anakataa asema hakuna mtume yote ambaye kwamba nilomtumiliza kumtumiliza kwa watu kisha aseme kunu ibadan li min dunillahi, kisha awaambie watu kwamba nituini mimi pasi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kilma cha ibadi ndani ya Qur'ani maana yake ni twaa. Kwa hivyo yule anayetwii ni ibadi na yule anayetwiiwa ni Rabbu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilma cha Rabbu ameturuhusu kwamba tukitumie pia katika maslahi ya dunia, ndio tukawa tuko na Rabbu sharika, Rabbul amal, Rabbul bait, kama Nabii Allah Yusuf alayhi salam alivyosema, inna rabbi ahsana mathwaya. Kwa hivyo katika maslahi ya dunia Mwenyezi Mungu ameturuhusu kwamba tutumie kilma cha Rabbi, na maana Rabbi ni yule anayetuiwa, lakini hapa huyo anayetuiwa ni katika masala ya dunia, lakini katika masala ya dini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kutuiwa ni yeye peke yake. Ndio akatuambia ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min duni, yani wamemfanya rabbu min dunillah katika masala ya dini, wamewafanya mashekhe zao na wale ulama zao arbaban, yani wenye kuwatii min dunillahi, pasi na Mwenyezi. Katika dini wa kutuiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema makana libasharin an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wannubuwa thumma yaqulu linnasi Kisha awaambie watu kunu ibada li, yani nituini ninayosema mimi, nituini maneno yangu. Mwenyezi Mungu anakataa, asema hakuna mtume yoyote ambaye kwamba amemtumiliza kisha aje aambie watu kwamba nifuateni maneno yangu, wala msifuate maneno ya Mwenyezi Mungu abadan. Mwenyezi Mungu akaendelea, walakin kunu rabbaniyin. Nini maana rabbaniyin? Yani mubasharan, wewe wafuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani wewe rabbu bas peke yake, hiyo ndio rabbani. Walakin kunu rabbaniyin. Kwa hivyo wale wanaoita Quraniyin, na mimi ni katika mmoja wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaambia, amewasifu na jina la kwamba ni rabbaniyin, yani wao moja kwa moja wafuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi wafuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, alkitab ambao ni Qur'anul Karim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita rabbaniyin, na hapana makosa, pia ni ufahari nikiitwa kwamba ni Quraniyin, katika moja wa moja walio wanaoitwa Quraniyin. Kama vile wewe uko na ufahari kuitwa wewe ni Shafi'i ama ni Hanbali ama ni Hanafi ama ni Maliki ama ni Shii, na mimi niko na furaha unaponiita Quraniyin. Kwa hivyo wao wakawaita Quraniyin, na kisha wakaja wakawatuhumu kwamba hawa Quraniyin ni munkaru sunna, yani wanapinga sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini jambo la kujiuliza ni sunna gani hizo wanazokusudia, kwa sababu ninavyojua wao hawatofautishi baina ya sunna na hadithi, kama vile hawatofautishi ndani ya Quran baina ba'luha na zawjuha, kama vile hawatofautishi ndani ya Quran nisaukum wa azwajukum, wao wote ni sawa. Kama vile hawatofautishi baina rasul wa nabii ndani ya Quran. Hivi ni vitu tofauti kabisa, lakini wao kwao vyote ni kitu kimoja. Kwa hivyo najua kwamba kwao sunna haina tofauti, lakini naelewa kwa nini wakisema sunna wanamaanisha nini, kwa sababu sunna siyo hadithi. Na hii mada nimezungumzia kwa yule mwenye kutaka kurudia na kufahamu vizuri aende katika mada tofauti ya hadithi na sunna. Sunna ma sannahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, sunna ni yale mambo ambayo kwamba aloyazua Mtume, aloyafanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sunna ni af'ali tatawuiyya, sunna ni a'malu salihati alizozifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndiyo sunna. Sunna ni yale mambo katika a'malu salihat aloyazua Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mwenyezi Mungu hakutukataza tufanye a'malu salihat. Na moja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kama swalatul janaza. Swalatul janaza Mwenyezi Mungu hakutuamrisha, yani maiti akiwa yuko hapa tukimswalia hatuingii peponi, hatuingii motoni. Yani tutakapokuwa hatumswalii hatuingii motoni, ni sunna. Swalatul istisqa ni sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka. Swalatu Idul Fitri, Idul Adha, hizi ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka. Mwenyezi Mungu hakuamrisha kwamba tuswali swalatul Eid, la, bali ni sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni katika a'malu salihati ndio ameziweka na sisi tunazifuatia. Na hakuna katika Qur'aniyina ambao kwamba nao wajua anaopinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni a'malu salihat. Ukifanya Mwenyezi Mungu atakulipa ujira, na usipofanya huna makosa yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia waman tatawwa khairan fahuwa khairun lahu. Kwa hivyo sunna, maana ya sunna ni af'al min a'mali salihati, ni vitendo, activities ambazo kwamba ni za amalu salihati alizokuwa akizifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna anayepinga sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amma al-ahadith ambazo kwamba mumezifanya ni tashri'i din, hizo ndizo ambazo kwamba tunazipinga, na sio kwamba ni hadithi zote twazipinga, la, sio zote, bali ni hadithi ambazo kwamba zilohalifiana na Quran, ni hadithi ambazo kwamba zinamvunjia heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi ambazo kwamba zinamtuhumu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni dhalim, ni hadithi ambazo kwamba zinamtuhumu kwamba Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na taasubia. Hizi ndiyo ambazo kwamba tunazozipinga, na kama tutakavyoeleza katika mada yetu hii ya leo na kutoa mifano ya hadithi ambazo kwamba tunaozipinga. Kwa hivyo Quraniyin hawapingi sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Musidanganye watu kusema kwamba Quraniyin wanapinga sunna za Mtume. Quraniyin wanapinga hadithi ambazo kwamba zinakhalifiana na Qurani, ambazo kwamba zimemkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo kwamba zimeukosea heshima Uislamu. Hizo ndio hadithi ambazo kwamba tunazozipinga, na wala sio kwamba ni hadithi zote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza mtume wake sallallahu alayhi wasallam, na mtume kama huyo alotumilizwa kazi yake kubwa, wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Hii ndiyo kazi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alotumilizwa. Walaisa musharri'an wala nasihan. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutumilizwa aje atunge sheria zake mpya, wala hakutumilizwa ili aje afute yaliyomo ndani ya Qur'ani, la abadan. Wama arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wama ala rasuli illa albalagh. Hiyo ndio kazi ya mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitunga sheria za kanuni ya nchi, wala sio sheria za dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana la yuharrim ma ahallahu Allah, Mtume alikuwa haharamishi yale ambayo kwamba aloyahalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtume hana haki ya kuharamisha jambo lolote katika dini. Na hii mada tumezungumzia kwamba ni nani alona haki ya kuharamisha, tumezungumzia bitafsil. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mubashiran wa nadhiran walaisa musharri'an fi din. Hakuja kushutunga sheria katika dini, la, ni muballigh. Amekuja kubalighisha ile risala alopatiwa na mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala taqulu lima tasfifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi walaysa ala Allahi wa rasulihi, la litaftaru ala Allahi innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun. Mwenyezi Mungu atuambia, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba, wala hizo ndimi zenu zisiwe zenye kuropoka maneno ya urongo, kusema hadha halalun wa hadha haramu, hili ni halali, hili ni haramu. Litaftaru ala Allahi, Mwenyezi Mungu amejitaja yeye peke yake. Hii ni kuonesha kwamba mwenye haki ya kuharamisha na kuhalalisha ni Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika. Allahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul, waman ya'si Allaha wa rasulahu wa yata'adda hududahuma la wa yata'adda hududahu, mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayataadda hududahu, na akapita mipaka yake. Mwenyezi Mungu hakusema na akapita mipaka yao wawili, la, wayataadda hududahu, yeye peke yake. Mwenyezi Mungu anatuambia ala lillahi ad-dinul khalis, dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma dhturirtum ilayhi Wa inna kathiran la yudhilluna biahwaihim bighairi ilmi. Mwenyezi Mungu anatuambia waqad fassala lakum ma harrama alaykum, nimepambanua yote ambayo kwamba niliyoharamisha ndani ya hiki kitabu ya Quran, ndani ya Quran kila kitu fassala. Waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi wa inna kathiran, na hakika wengi, la yudhilluna biahwaihim, watapoteza watu kwa hawa zao, bighairi ilmi, pasi na ilmu ambayo ni ilmu ya Quran. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuja kushariisha kitu chochote katika dini, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kubalighisha risala alopewa na Mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, hawa ambao kwamba wanaoitwa Quraniyin sio kwamba wanatuhumiwa peke yake kwamba munkaru sunna, wanapinga sunna, la, bali wanaambiwa kwamba wao ni makafir, wao ni murtaddi, wao ni mazindika, wao ni munafikin. Lakini leo tuone katika riwaya, sio aya, katika riwaya moja, katika riwaya ambao kwamba wanaosema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofikia wakati wa kufa, masahaba wakajumuika ndani ya chumba chake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, halumma aktub lakum kitaban lan tadhilla ba'di. Aliwaambia, nileteni kitabu na kalamu niwaandikie mambo ambayo kwamba lan tadhilla ba'di, hamutopotea baada yangu mimi. Saidna Umar akawaambia masahaba, inna an-nabiyya qad ghalaba alayhi alwaja, hakika mtume maumivu yamemzidi na hali yake ni hini, yuko kwenye sakaratul maut. Wa indakumul Quran, na muko na Quran. Hasbuna kitabullah, kinatutosheleza sisi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio alosema Sayyidina Umar, na haya ndio tunayoyasema sisi, hasbuna kitabullah, chenye kutosheleza sisi ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapotukufurisha sisi, basi na Umar naye pia yumo ndani yake. Riwaya nyingine yatuambia kwamba Sayyidina Umar alitaka wakati wa khilafa yake alitaka kuandika sunanu Rasulullah, yani sunna za mtume, mambo alokuwa akiyafanya mtume, namna anavyoamiliana na watu, namna anavyofanya ibada, yani sunna, walaysa tashri'i, la sunna. Kwa hivyo akawa anania kuandika hizi sunna zote za mtume sallallahu alayhi wasallam. Akafanya istikhara mwezi mzima, kisha siku hiyo akawatokea masahaba wenzake akawaambia, inni kuntu uridu an aktuba sunan wa inni dhakartu qauman kanu qablakum. Awaambia kwamba mimi nilikuwa niko na idea ya kwamba niandike sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nikakumbuka watu waliokuwa kabla yetu sisi, yani alyahudu wa naswara, katabu kutuban, waliandika vitabu, faakabu alaihi wataraku kitabullah, wakashikamana na vile vitabu walivyoviandika na wakawacha vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa inni, Saidna Umar anasema wa inni, na mimi wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, la ulbisu kitaba Allahi bishaiin abadan, siwezi kuchanganya kitabu cha Mwenyezi Mungu na kitu chengine chochote. Huyu ndiye Saidna Umar, na ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala tulbisu alhaqa bilbatil, haqi ni hini, hii ndiyo haki, albatil ni ahadith. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ambayo kwamba iliyoko kwenye Sahihi Muslim anatuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la taktubu anni wa man kataba anni ghaira alquran falyamhuhu, Musiandike chochote na chochote mtakachoandika isokuwa Qur'ani basi futeni. Wahadithu anni wala haraj, nazungumzeni kuhusu mimi, hapana makosa. Mtume alikuwa hivi, mtume alikuwa kiishi hivi, hapana makosa. Lakini kuandika kitabu la, musiandike. Na tukaona Khulafa Rashidun, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, wote hawa wakafuata nasaha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya Khulafa Rashidun kuondoka, baada kuingia daulatu Umawiya, wao ndo wakawa wana haja na riwayati kwa sababu ya siasa zao, kwa sababu ya uongozi, kwa sababu ya kuongoza watu, ndio wakawa wameshindwa kuitumia Qur'ani, wakaingia kwenye riwayatu qala Rasulullah. Daulatu Umawiya, alafu ikaja daulatu Abbasiya, ndiyo ikawa hapo kuna Twamatul Kubra. Hadithi kila pote likawa lina hadithi zake. Hapo ndo kuloanza swanaatul ahadithi, kutengenezwa hadithi, kusingiziwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo hii dini tulonayo, hii ni dini ya Abbasia, wala sio dini iliyomo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kutuonesha kwamba hakuna kitabu anachokitambua isipokuwa ni hiki Qur'an. Wallahi hakuna kitabu chingine Mwenyezi Mungu anakitambua isipokuwa ni Qur'an. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Suratul Nahl aya ya 89, wa yawma nab'athu fi kulli ummatin shahidan alayhim min anfusihim wajina bika shahidan ala haula'i. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na siku ambayo kwamba tutawafufua, ambao ni yauma alqiyama, mitume wakiwa watakuja hali ya kuwa ni wenye kushuhudia, na wewe Mtume Muhammad naye pia utakuja kushuhudia mbele ya ummati wako. Nini watashuhudia? Kiendelea kwenye aya hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu anatuambia wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in wa hudan wa rahmatan wa bushran lilmuslimin. Musa alayhi salam, Isa alayhi salam na Mtume Muhammad alayhi salam, hawa wote watashuhudilia mbele ya ummati zao. Watashuhudilia nini? Wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu yaumul qiyama hakuna kitabu chochote anachokitambua isipokuwa hichi kitabu ambacho kwamba ni haq min indillahi, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, walaisa min indil bashar. Mwenyezi Mungu anatuambia kwenye Suratul An'am aya ya 155, wa hadha kitabun, wa hadha kitabun. Mwenyezi Mungu hakusema wa hadhihi, amesema wa hadha kitabun, hakusema wa hadhihi kutub, la, wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Kifuateni hiki kitabu, rehma iko ndani ya hiki kitabu, wala sio kwenye vitabu vya wanadamu. Mwenyezi Mungu anatuambia wa hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Mwenyezi Mungu anatuambia wa hadha sirati mustaqim, hii ndio sirati mustaqim, fattabi'uhu, ifuateni hii sirati mustaqim. Sirati mustaqim imo ndani hapa. Wala tattabi'u subula, wala musifuate vinjia, fatafarraqa bikum an sabili, mukafarikiana katika njia. Leo huyu ni Shia, huyu ni Sunni, huyu ni Wahabi, huyu ni Zaidi, huyu ni Ashaira. Yani tumefarikiana, tumekuwa mapote mapote. Nini sababu? Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Hiyo ndo sababu. Baada kugura yaliyomo ndani ya Qur'ani, sio kugura kwamba hatukisomi, la, mashallah tunakisoma kwa wingi, Hifdhi na hizbu ni nyingi ambazo kwamba ziliyoko, lakini yaliyomo ndani ndio tuloyagura, hatutaki kuyafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiki kitabu ndo alotuamrisha na hichi kitabu ndo tutakachoshuhudia kesho siku ya Kiyama. Baadhi ya riwayati ambazo kwamba nataka kuonesha baadhi ya riwayati ambazo kwamba tunazozipinga. Masala ya shafaa nimezungumzia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyapinga, na yule mwenye kutaka kurudia ili apate faida na aone dalili kwa nini napinga ash-shafaa. Masala ya Dajjal nimesema ni khurafa, na naam ni khurafa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakututajia, na maadamu Mwenyezi Mungu hakutaja ndani ya Qur'ani, kwa hivyo laisa min indillah, hayatoki kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa alimul ghaib, yeye ndiye anayejua ghaib peke yake. Ar-rasulu la ya'lamul ghaib, mtume hajui ghaib. Na nimezungumzia mada kama hii kuonesha kwamba mtume hajui mambo ya ghaib. Ndio Mwenyezi Mungu akamuita mtume sallallahu alaihi wasallam an-nabiyul ummi. Maana ummi sio kwamba hajui kuandika wala kusoma kama tunavyosikia, la la la, al-ummi la ya'lamu al-kitab, hajui yani Qur'ani ni nini, alikuwa hajui Taurati ni nini wala Injili ni nini. Hiyo ndo maana ya ummi. Ummi ilikuwa hajui dini, hajui imani, hajui lolote kuhusu mambo yalopita. Hiyo ndo maana ya ummi, wala sio kwamba hajui kuandika wala kusoma, la la. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amemuita an-nabii al-ummi, yani nabii ilikuwa hajui kitabu wala imani. Kwa hivyo yote aloambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya ghaibi yalopita na yatakayokuja, Mwenyezi Mungu ndo alomwambia, na yote alomwambia yamo ndani ya Qur'an, ameyataja Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yasiyokuwa ndani ya Qur'ani laisa min indillah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye suratu Hud anatuhakikishia akituambia, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad baada ya kumhadithia mambo ya ghaibiyati yaliyopita, amwambia tilka min anba'il ghaib, hizo ni habari za ghaibi. Nuhiha ilaika, nuhiha tunakuteremshiwa wahi wewe, yani zimo ndani ya hii Qur'ani. Wahi ndio huu wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abalighishe kwetu sisi. Ma kunta ta'lamuha, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad, ulikuwa huyajui wewe wala kaumu zako, min qabli hadha, kabla kwa kuambia. Kwa hivyo hadithi nyingine ambayo kwamba ni mfano tunazozipinga ni hadithi akhrajahu Muslim wa sahahahu al-Albani. Hii hadithi kwenye Sahihi Muslim na Albani sahahahu. Hadithi kwamba Mtume amesema na Mtume hakusema abadan. Abadan, hawezi kusema maneno kama hayo. La yamutu rajulu muslim, hafi muislamu, illa adkhala Allahu makanahu nara yahudia au nasrania. Hadithi inasema kwamba Mtume anasema muislamu hafi isipokuwa mahali pake pa motoni ataingizwa Yahudi ama Naswara. Hadithi tamam inahalifiana na Qur'an, na hadithi inamtuhumu Mwenyezi Mungu kwamba ni dhalim. Astaghfirullah. Hatari iliyokuweko, hadithi inamtuhumu kwamba Mwenyezi Mungu ni dhalim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, laisa biamaniyikum wala amani ya ahli alkitab man ya'mal su'an yujza bihi wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia sio maneno ya kusema nyinyi, laisa biamaniyikum, sio maneno ya hawa zenu, la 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 la, wala amani ya ahli alkitabi man ya'mal su'an yujza bihi, mwenye kufanya kosa atalipwa. Wala yajid lahu min duni llahi waliyan wala nasira, wala hatopata mbele ya Mwenyezi Mungu walii wala mwenye kumnusuru. Mwenye kufanya kosa atalipwa. Mwenyezi Mungu hajasema Muislamu akifanya kosa makosa yake atapewa Yahudi, atapewa Naswara. Abadan.
Mwenye kufanya kosa Mwenyezi Mungu atamlipa yule alofanya lile kosa. Allahu laisa bidhalim, Mwenyezi Mungu si dhalim kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea sema, waman ya'mal minas salihati min dhakari au untha, na yule mwenye kufanya a'malu salihati, mume ama mke. Allah hakusema Yahudi wala Naswara wala Muislam, la, min dhakarin, mume ama mke, awe ni Yahudi awe ni Naswara awe ni Muislamu kama mnavyosema nyinyi. Min dhakarin wa huwa mu'minun, na yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqiran, hawatodhulumiwa hata kitu kidogo, hawatodhulumiwa. Kila mmoja atapewa haki yake. Vipi leo wewe useme mahali pa, kwani Yahudi, najua kwamba mumewakufurisha kila mtu, mmemkufurisha. Mayahudi ni makafiri, Manaswara ni makafiri, yani nyinyi peke yenu ndio mtakaoingia peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani hajasema kwamba Mayahudi ni makafiri wala hajasema Manaswara ni makafiri, la abadan. Baadhi yao kama sisi ambao kwamba tunajiita Waislamu, na Waislamu nimeelezea Muislamu ni nani, lakini inatumia lugha ambayo kwamba mnaijua nyinyi. Sisi ambao kwamba tunajiita Waislamu, kuna wengine wamemkufuru Mwenyezi Mungu, kuna wengine wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hivyo pia mila nyingine ni hivyo. Lakini la, sisi mila zote hizo ni kafirun, ni makafiri, ni mushrikun. La, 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 sisi ndio Waislamu. Yani mila zote hazifai maadamu hatuswali ile swala, hawaswali ile swala tunaoswali sisi, basi ni kafir. Maadamu hawaelekei kibla ambacho tunaelekea sisi, basi ni kafir. Maadamu hawasaumu, hawafungi saumu kama tunavyofunga sisi, basi ni kafir. Basi kila mtu tumemkufurisha. Lakini Mwenyezi Mungu la, Mwenyezi Mungu anatuambia Mayahudi ni waumini na Manaswara ni waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia chakula chao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuhalalishia tuoane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitab idha ataytumuhunna ujurahunna. Mwenyezi Mungu ametuhalalishia. Vipi wewe mwenye kuwakufurisha? Kwa hivyo hadithi kama hizi ndizo ambazo kwamba tunazozipinga kwa sababu zinakhalifiana na Qur'ani na zinamtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ni dhalim. Vipi huyu Muislamu ambaye kwamba alona madhambi yatukuliwa? Riwaya nyingine nasema kwamba Muislamu yule ambaye kwamba ana madhambi yatatukuliwa madhambi yake abandiko Yahudi ama Naswara yani. Na kisha wasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Hadithi nyingine ni tarku swala, hukumu ya tarku salat. Hukumu ya tarku salat ambayo iko kwenye fiqhi sunna katika ukurasa wa 95. Maliki na Shafi'i wao wasema yule tariki salati ambaye haswali yustatabu, anaambiwa aombe toba, yani arudi kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam yatub, asiporudi kwa Mwenyezi Mungu, kutila haddan, anauliwa. Abu Hanifa yeye atuambia la yuqtal, hauliwi, bali yuazzazu, bali atakemewa na atatiliwa mikazo, wa yuhbasu hatta yusalli, na afungwe jela mpaka swali. Na riwaya ndio walioitegemea, sio aya, la riwaya ndio wameitegemea. An Ibn Abbas, riwaya sio moja, ni kama tatu, lakini mimi nitaitaja moja. An Ibn Abbas an Nabii qala qala Rasulullah sallallahu kwamba Mtume anasema ura alislami, yani mafungamanisho ya Uislamu, wa qawaidu dini, na misingi ya dini, thalatha, ni mitatu. Alaihinna usisa alislamu, hayo hizo vitu vitatu ndio vilivyoasisiwa dini Uislamu. Man taraka wahidatu minhunna fahuwa biha kafiru, mwenye kuacha moja wao basi moja ya hizo vitu vitatu basi huo ni kafir. Halalun damun, ni halali damu yake, yani kumua ni halali. Vitu gani hivyo vitatu? Shahadatu an la ilaha illa Allah, yani asipopiga shahada auliwe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Qur'ani, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Mwenyezi Mungu ametupatia freedom of worship, tuko huru. Wewe umwabudu Mungu sawa, Usimwabudu Mungu sawa, kesho ndio utakwenda kuona hisabu yako. Lakini duniani tuko free, tuko na freedom. Leo wewe watuambia kwamba asopiga shahada uliwe. Wasalatul maktuba, na yule asoswali, yule mwenye kuacha swala auliwe. Na Qur'ani inatuambia tofauti na haya. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia la ikraha fi din, la nafian, yani katika dini hakuna kabisa kitu kama hicho. La ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuswali, hakuna kulazimisha mtu kufunga, hakuna kulazimisha mtu kuvaa hijabu, hakuna. Mwanzo hijabu sio katika dini, na hii mada tutazungumzia katika halka zinazokuja. Lakini la ikraha fi din, hakuna kitu cha kulazimishana katika dini, hakuna kabisa. Wewe leo watutolea fatwa kwamba asoswali auliwe. Yametoka wapi haya? Am lahum shurakaun shara'u lahu min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Mwenyezi Mungu anauliza, je, mko na washirika wengine ambao kwamba wanawatungia dini asoiruhusu Mwenyezi Mungu? Naam, kweli ya Rabbi, wako washirika wengine. Mwenyezi Mungu atuambia la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghay, kila kitu kiko wazi. Faman yakfur bitwaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Mwenyezi Mungu anatuambia faman yakfur bitwaghuti, atwaghuti sio shaitani, la, atwaghuti huwa aljababira. Atwaghuti ni dictatorship, kuamrisha watu kwa ulazima. Mwenyezi Mungu anakuambia ukikufuru atwaghuti na ukamwamini Mwenyezi Mungu, basi wewe umeshikamana na kamba ilo sawa. Jambo lingine ama riwaya ambayo kwamba tunaipinga ni riwaya ya murtad, qatlul murtad an Ibn Abbas, hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari, an Ibn Abbas an an-nabi sallallahu annahu qala man baddala dinahu faqtuluhu, mwenye kubadilisha dini yake auliwe, yani mwenye kuritadi. Mwenyezi Mungu anatuambia nini ndani ya Qur'ani kwenye Suratul Maida aya 54? Anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, man yartadda minkum an dinihi, yule mwenye kuritaji katika dini yake, fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum. Mwenyezi Mungu asema ataleta watu ambao kwamba wanampenda yeye, wayuhibbunahu, wanampenda, yani Mwenyezi Mungu anawapenda na wao wanampenda Mwenyezi Mungu, adhillatin ala almu'minina aizzati ala alkafirina ila akhiri alaya. Hatukuona kwamba faqtuluhu, la. Mwenyezi Mungu kesho siku ya kiyama ndiyo mwenye kuhukumu, wala si mimi na wewe katika hii dunia. Kwa hivyo ndugu Waislamu, halka zitakazokuja pia tutaendelea kuelezea na kufafanua kwamba masala ambayo kwamba yametuchanganya ndio yametufanya mpaka tukaigura kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tukashikamana na ahadithi na riwayati na aqwalu sahaba na aqwalu salafuna salih. Ni mambo mingi, na jambo la kwanza ni kwamba hatukutofautisha baina rasulu wa nabii ndani ya Qur'an, na hii ndio sababu kubwa ambayo kwamba imechanganya watu mpaka wakakimbilia kwenye hadithi wakawacha Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Halqa ijayo tutaelezea nini maana ya rasul na nini maana ya nabii ndani ya Qur'an. Wa ila liqa'in akhar bimashi'atillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.